Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante jinsi anavyotuongoza katika maisha yetu. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwamba anatulinda, anatuongoza na anatufungulia njia zetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 10, tutasoma kuanzia mstari wa 12 hadi 15. Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimuomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akasema, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni. Wewe mwezi, katika bonde la Aiyaloni. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake ya kwenda kutua kwa siku nzima. Siku kama hiyo haijawahi kuwako kamwe, wala haijaipata kuonekana tena, siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwitikia binadamu kwa namna hiyo. Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwapigania Waisraeli. Kisha Yoshua akarudi kambini huko Gilgali pamoja na Waisraeli wote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake. Yaani hakuna kitu kitaendelea mpaka tupambane na maadui wetu, mpaka tuweze kupata ushindi. Hakuna mambo itasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengine ukiwaguza, ukiwachezea, ukijaribu kuwasumbua katika maisha, hakuna kitu kitaendelea mpaka Mungu awakabidhi ushindi. Tunaomba anointing, tunaomba upako wa Yoshua. Ni upako ambao ni wa kipekee, kwamba unaweza amurisha jua na mwezi vikasimame, hakuna cha kusonga mbele mpaka tuwe tumemaliza kupambana nani na maadui zetu. Mpaka tuwe tumemaliza kupambana na maadui zetu. Hakuna kitu kitasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Waamori walikuwa wanakuja kupigana na Waisraeli, timu ya Yoshua. Huwa nawaambia Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Waisraeli ni taifa teule lake nani? Mwenyezi Mungu. Kama taifa teule, nawaambia na huwa narudia kila wakati, usicheze na taifa teule. Usicheze na taifa teule. Usicheze na taifa teule.
Taifa teule lake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe hulipigania. Mungu mwenyewe hulitetea. Mungu mwenyewe yuko katika mstari wa mbele kulipigania. Usicheze nao. Na ni taifa ambalo au ni watu ambao wanakuwa na connection na Mwenyezi Mungu. Watu ambao wako na connection na Mwenyezi Mungu. Wewe kama mwana Padre Pio, wewe ni Mwisraeli. Mtu asikuchezee, watu wasikuchezee. Wasifikirie kwamba watakupangia tu mambo hivi hivi. Wasifikirie kwamba watapanga kukuharibia maisha. Wasifikirie kwamba kauli zao ndio final. Unangoja kauli yake Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndiye atakutetea na atakupitisha katika haya yote. Atakupitisha katika haya yote. Sasa Waamori walikuwa wanapigana au wanapinga Waisraeli kupitia kwa mikono za Joshua. Waisraeli wakiongozwa na Joshua, sasa Waamori walikuwa wanawapiga vita. Lakini Joshua alisali na kuweka matumaini yake kwa Mwenyezi Mungu, na akaomba neema ya kipekee, na Mungu alimjalia neema ya kipekee. Hii ni neema kubwa sana, neema ambayo mtu anaweza ambie jua simama hapo mpaka tupate ushindi. Yaani hakuna chenye kitafanyika mpaka tupate nini? Ushindi, mpaka maadui wetu tuwashinde ndio uendelee kusonga mbele. Na jua linatii. Na jua linafanya nini? Linatii. Mimi na wewe tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, hata ukiongelesha jua, ukiamurisha mambo, lazima yatatendeka, kwa sababu uko na kibali chake Mwenyezi Mungu. Uko na kibali chake Mwenyezi Mungu. Uko na kibali chake Mwenyezi Mungu. Na uko na mahusiano mazuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa hawa Waamori ambao walikuwa wanamtesa ama wanataka kupinga Yoshua, Mwenyezi Mungu aliwatia katika mikononi mwa Waisraeli. Yaani inamaanisha fanya chenye unataka kufanya juu yake. Mtu akiwa katika mkononi mwako, inamaanisha unaweza mfanyie chochote ambacho unataka kufanya. Uko na mamlaka juu ya adui wako. Uko na mamlaka juu ya wale ambao wanakupinga. Uko na mamlaka. Mungu aliwatia Waamori mikononi mwa nani? Waisraeli. Kwa hivyo sio wewe ambao uko umetiwa katika mikono za maadui, hapana.
Maadui wako chini yako, uko na mamlaka makubwa juu yao. Utakachotaka kufanya juu yao, uko na mamlaka, kitafanyika. Utakachotaka kufanya juu yao kitafanya nini? Juu yao itafanya nini? Itafanyika, kwa sababu Mungu amewatia mikononi mwako. Kwa hivyo aina yote wa Amori ambao wanakushambulia wewe, ambao wanasimama kama wapinzani wako, Mungu ameshawatia mikononi mwako. Tayari ushindi umeanza kuingia. Ushindi unaanza kuingia. Na pia unaona hapa pia Yoshua anapata anointing. Anapata upako wa kipekee kwamba yeye anointing ya kipekee ambayo anaweza amurisha jua lisitembee, lisimame na linasimama. Mwezi usimame na unasimama mpaka ushindi upatikane dhidi ya maadui wao. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema hauwezi amurisha jua lisimame, mwezi usimame kama hauna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, alafu vikakutii. Hauwezi, alafu vikakutii. Kwa hivyo mwana Padre Pio, tengeneza mahusiano yako mazuri, yawe mazuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mwenyezi Mungu ili uweze kuamurisha mambo na yaweze kutendeka. Yoshua alipoamurisha jua lisimame na mwezi usimame, neno la Mungu linasema jua likasimama kimya, likasimama kimya, na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake. Maadui wametufanyia vitu vibaya. Maadui wametusumbua kwa njia moja nyingine. Maadui wametesa watu. Ni wakati wetu wa kulipiza. Wakati wetu wa kulipiza. Wa kulipiza. Tunalipiza kisasi maadui wake. Watu wametufanyia vitu vibaya, watu wametudhulumu kwa njia moja nyingine, wametunyima riziki, wametunyima haki yetu, wamefanya maisha yetu kuwa magumu. Ambia jua simama, nataka nipambane na hawa watu. Yaani hakuna jambo litaendelea kufanyika mpaka nipate haki yangu. Hakuna jambo lolote litaenda kufanyika mpaka tupate nini? Haki yetu.
Pata kitu. Ulipize kisasi maadui wake. Tumsifu Yesu Kristo. Nikifundisha watoto jana, niliwauliza swali. Kwenye mnaishi, jirani yako, jirani yenyu akifagia nyumba yake na akuje atupe uchafu, matakataka kwa nyumba yenyu, utafanya aje? Watoto wakanipa majibu tofauti. Wengine wanasema watamsamehe, wengine watafanya nini, wengine nini. Mmoja aliniambia nitafagia ya kwangu na hii ya kwake na nirudishe nimwage kwake. Hivi ndio alisema kwamba alikuwa anajaribu kusema kwamba nitalipiza kisasi. Tumsifu Yesu Kristo. Maadui, kwa sababu huyu aliyekuja kumwaga uchafu kwako sio rafiki yako. Huyu ambaye anakuja kufanya mambo yako ikuwe magumu hakutakii mema. Kwa hivyo sio mtu ambaye anakuunga mkono kwa vyovyote vile. Ni mtu ambaye anafurahia wewe ukiteseka, anafurahia wewe ukiumia, anafurahia wewe kama hausongi mbele, anafurahia uking'ang'ana na maisha. Anafurahia tu kwamba maisha yako ni magumu. Jua litasimama, mwezi utasimama. Yaani inamaanisha Mungu ameunga mkono kile ambacho unafanya. Mungu ameunga mkono maamuzi yako. Kama angeunga mkono, ungesema jua lisimame na alingesimama, litaendelea kutembea. Ungesema mambo yako lakini hayatabadilika. Hayatabadilisha chochote, mambo itaendelea kutendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Itaendelea tu kutendeka jinsi yanavyoendelea. Tunaomba hii anointing ya Yoshua. Anointing ambayo inasimamisha jua na mwezi. Yaani umeunganika na Mwenyezi Mungu kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu anayetembeza hizi vitu zote in motion ni Mwenyezi Mungu. Sasa ukisikia mtu amesema wewe jua simama na linasimama, ni Mungu ameweka kibali. Ni Mungu yuko kwenye makubaliano na yeye. Mungu yuko kwenye makubaliano na nini? Na yeye. Mungu yuko katika makubaliano na yeye. Sasa nyinyi wa Amori mjue kwamba Mungu anaunga mkono nini? Waisraeli, atawatetea. Atawatetea na atahakikisha ushindi ni wao. Atawatetea na atahakikisha ushindi ni wao. Ushindi ni wao. Usije kuanza vita na mtu ambaye ako na connection na Mwenyezi Mungu, kwa sababu chochote atakachosema ni hicho. Naomba Mungu atuweke kwenye hiyo anointing, anointing ya Yoshua ambayo unaweza kusimamisha jua, kusimamisha mwezi, kufanya mambo makubwa. Anointing ambayo inakuja na usafi wa moyo na mwili. Anointing ambayo inawacha watu wameshangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wameshangaa. Yaani sikiza, vile jua na mwezi vilisimama, nini ilifanyika? Kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari, jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake ya kwenda kutua kwa siku nzima. Yaani siku nzima jua haliendi, mambo haiendi. Ukicheza na wakina Yoshua, mambo yenyu haitaenda katika parokia. Mtashangaa mbona mambo haiendi, haitaenda. Wamesimamisha mambo na hawajatumia nguvu za giza, wametumia neno lake Mwenyezi Mungu na kuamurisha mambo kwamba jua lisimame. Watu kama hao ukiwachezea, mtashangaa taasisi zetu, parokia zetu, sijui kazi ama nini, wale ambao wanawapinga wakisubutu, utashangaa watasimamisha jua, mambo haitaenda. Mambo haitaenda, mambo haitaenda. Ni kuomba hiyo neema ya Mungu tuweze kufika katika kiwango cha Yoshua cha kusimamisha mambo mpaka tupate haki yetu, mpaka tupate kile ambacho ni cha kwetu, mpaka tupate kile ambacho ni cha kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka tupate kile ambacho ni cha kwetu. Neno la Mungu linasema hivi: siku kama hiyo haijawahi kuwako kamwe, wala haijaipata kuonekana tena. Siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwitikia binadamu kwa namna hiyo. Yaani wanasema neno la Mungu linasema hakuna siku imewahi kama hiyo ambayo mwanadamu anasimamisha jua na mwezi na linasimama. Na neno la Mungu linasema Mungu anamuitikia. Kumbe Mungu alikubali itendeke. Naomba Mungu akakubali muujiza mkubwa utendeke kupitia kwa mikono zako. Kumbe Mungu ndio anakubalia haya mambo yote itendeke. Ni neema ya kipekee, ni neema ya kipekee juu ya kila mmoja wetu. Ni neema ya kipekee ambayo tunataka tuombe siku ya leo, kwamba kile ambacho tunasema Mungu anakitenda sawasawa na neno ambalo amesikia ukisema. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atende sawasawa na neno ambalo amesikia ukifanya nini? Ukisema. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sawa sana na kile ambacho Mungu amesikia ukisema ndicho. Ukisoma Hesabu 14 mstari wa 28 nasema hivi. Sasa wa 28. Sasa wajibu hivi: kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, nitawatendeeni yale yale niliyosikia mkiyasema. Kumbe Mungu anataka tuseme, tutamuke, ili aweze kutenda sawasawa na neno ambalo amesikia tukitamka. Akisema, akisikia ukisema jua na lisimame, atatenda sawasawa na hilo neno. Yaani Mungu anatii neno lako. Mungu anatii neno lako. Mungu anatii neno lako. Mungu anaenda kutenda sawa sawa na neno ambalo amesikia wewe ukifanya nini? Ukitamka. Sasa wewe ukiwa mtu wa kiroho, utatamka neno la kiroho na Mungu atalitii. Lakini ukikaa tu maisha wewe ni mtu wa ulimwengu, utatamka mambo tu ya hapo ulimwenguni, haitaenda mahali popote. Haitaenda mahali popote. Kwa hivyo ni sharti mimi na wewe kutamka maneno tukijua kama sisi ni watu ambao tuko katika kiroho, tutamke maneno ya kimungu, tutamke maneno ya ushindi, na maneno ya kupiganiwa na Mwenyezi Mungu. Utashangaa kuona jinsi Mungu atakavyotupigania, jinsi Mungu atakavyotutetea mimi na wewe. Mmesikia vile neno la Mungu linasema, hakuna siku Mungu amemuitikia mwanadamu jinsi alivyomuitikia nani? Yoshua. Naomba wewe mwana Padre Pio, na pia Mungu akakuitikie kwa hali kubwa sana, akakuitikie kwa hali kubwa sana, ili unapotamka maneno, unaposema jua lisimame, linatii na kusimama. Unaposema hii mambo haitaendelea mbele mpaka niseme, inasimama hapo. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mwana Padre Pio. Wewe ni mtoto ambaye anatii amri zake Mwenyezi Mungu. Anatii neno lake Mwenyezi Mungu. Anatii neno lake Mwenyezi Mungu. Anatii mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kutii neno lake Mwenyezi Mungu na mafundisho yake nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tupate hizo nguvu, tusimamishe jua. Na waombea anointing ya juu. Na waombea upako wa juu. Na waombea upako wa juu zaidi, ili yote ambayo mtaenda kuomba, yote ambayo mnaenda kutamka, Mungu atakaposikia mkitamka mwenyewe akuitikie. It's a grace, ni neema ya Mungu kuitikia. Ndio maana watu wengine wanapotamka miujiza inatendeka chap chap chap, Mungu anakuitikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu atuongoze na atupiganie katika maisha. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio wote. Nakushukuru hata kwa wakati huu ambao umetujalia wa kutafakari neno lako Mwenyezi Mungu, jinsi ulivyomuanoint na kumuinua na kumpa neema ya kipekee Yoshua, neema ya kuweza kusimamisha jua, neema ya kuweza kusimamisha jua, na pia ukamkabidhi ushindi dhidi ya Waamori, dhidi ya adui zake. Mungu, tunaomba hiyo neema kama wana Padre Pio, ili tuweze kuwa washindi, tuweze kushika njia za Mungu na tuweze kutenda mema. Roho Mtakatifu, tunaomba hiyo neema kutoka kwa Kristo mwenyewe, ili tuweze kupokea ushindi na tuweze kupokea mambo makubwa kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Tunasimama kinyume na mipango zote za Waamori katika maisha yetu. Watu Waamori ambao wanainuka kutupinga sisi, kututesa sisi, kutusumbua sisi, kutufadhaisha, kutaka kutuaibisha katika maisha. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Wale ambao wanataka kuinuka na kutunyima haki zetu, tuna cancel hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Naomba tu neema za Mungu zionekane kwetu. Mungu atufungulie njia sisi kama wana Padre Pio. Mungu atuinue kimwili na kiroho, na atutendee mema mengi katika maisha yetu. Natangaza miujiza ya Yoshua, ya anointing ya Yoshua ikatendeke katika mikono za kila mwana Padre Pio na familia zenu. Mambo mengi ambayo tunaomba Mungu, tukimlilia Mungu, naomba Mungu aweze kuyajibu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwake nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio, Mtakatifu Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kutuombea kwa mwanaye Yesu. Padre Pio aendelee kutuombea kwa Kristo, kwa Mungu, ili tuweze kupata ile anointing aliyopata nani? Yoshua. Mama Bikira Maria endelee tu kutuombea, endelee kutuitishia mema kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee tu kutendeka katika maisha yetu kama wana Padre Pio. Naenda na damu takatifu Yesu Kristo ikatuwekea ulinzi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda. Tuombe hiyo neema ya kuweza kusimamisha jua. Ni neema, ni grace, ni neema, ni upako, anointing ya Yoshua. Ule upako ambao Mungu alimwekea Yoshua, naomba akatuwekee na sisi kama wana Padre Pio, ili tuendelee kusali na kuhudumu na kumfanyia Mungu kazi vizuri bila kuchoka na bila kusumbuliwa mahali pote. Ni Father Aga, na wapenda, tuendelee kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.